Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihakikisha kuwa hakuna kile ambacho hakikuweza kukamilika katika dini hii ya Uislamu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kupitia dini hiyo ya Uislamu ikatimia, zikatimia na kuzagaa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akairidhia kuwa dini hii iendelee kuwa dini yetu hadi hiyo siku ya Kiyama. Fi sahihaini anna rajula min alyahud qala li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya amir almu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unahu law alayna nazalat ma'shar alyahud latakhadhna dhalika alyawma 'ida. Faqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ayu ayatin? Faqal, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faqala Umar, inni la'alamu al-yawma alladhi nazalat fihi wal makana alladhi nazalat fihi, nazalat ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'arafatin yawm al-jum'ati. Ndugu zangu wa Kiislamu, imepokelewa kutoka katika sahihi mbili, Al-Bukhari wa Muslim, ya kwamba jamaa mmoja Myahudi alimuijia Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia, ewe Umar, ayatun fi kitabikum, ipo aya ndani ya kitabu chenu Qur'ani, taqra'unaha, mnaisoma kila siku, mnaisoma mara nyingi. Lau alaina nazalat ma'shara al-yahud, laiti aya hiyo ingelituteremkia sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma ida, siku hiyo tungeliifanya kuwa ni siku kuu. Umar akamuuliza, ni kauli gani? Ni aya gani? Akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezikamilisha na nimezitimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa kama dini yenu. Umar akasema, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi, ninajua siku ambayo kauli hii iliteremka, wal makana alladhi nazalat fihi, na sehemu ile ambayo iliyoteremkia, wal yawma alladhi nazalat fihi, na siku ambayo iliyoteremka kauli hii, nazalat ala rasulillah, ilimteremkia mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawma aljum'a wa huwa waqifun bi'Arafa, mtume alikuwa amesimama maeneo ya Arafa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tazameni, nadhani mmeisikiliza aya hii. Ukisikiliza aya hii na ukatizama siku ambayo iliyoteremka na utukufu wa siku hiyo ambayo iliyoteremkia ndani yake na masiku yanayoifuatia siku hiyo ambayo aya hii iliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka utakutana kuwa ndani yake mna zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake waumini. Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifanya dini yake kuweza kukamilika, sheria zake na hukumu zake, akaiacha dini haina mapungufu, haitoongezeka wala haitopunguzwa. Zote hizi ni dalili za kuonyesha kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ina viegezo vya kuegamia vitu viwili, Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni dalili ya kwamba anna Allah Subhanahu wa Ta'ala qad takaffala bihifdhihima, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha ni mdhamini mkubwa Wa kuweza kuvihifadhi hivi vitu viwili ambayo ni Qur'ani pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha utajo huu, tumeteremsha mauidha haya, tumeiteremsha Qur'an, na sisi hawa hawa ndiyo tutaihifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba Qur'ani ifanyihifadhini mjuavyo, isomeni mjuavyo, hategemei kwenu nyie ndiye muweze kuihifadhi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amekwisha kuwa ni mdhamini wa kuihifadhi Qur'ani. Pale unapoiona watu wameiweka katika vifua vyao, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake ndiyo kazi kaiweka na kuiwekeza ndani ya vifua vya watu ambao wamejitolea kuweza kuihifadhi Qur'an, lakini yeye ndiyo mwenye kuihifadhi kama alivyoahidi na kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tuliiteremsha Qur'an na sisi ndio ambao tutaweza kuja kuihifadhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum lan tadillu kitab Allah wa sunnati. Na akatueleza Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam aliposema ya kwamba inni tarikum fikum, nimekuachieni nyie, nimekuachieni nyie, ma in tamassaktum bihi, vitu ambavyo mkiambatana navyo, mkishikamana navyo, lan tadillu, hamtopotea kamwe. Kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnati, na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, nayo ni dini iliyokamilika katika sheria zake, ni dini iliyokuwa na mipangilio katika nidhamu zake. Yote haya ni kutokana na kuyatazama mazuri ya umma katika siku zote na sehemu zote, na ni dini ambayo yule atakayeifata ajua atakuwa ameongoka, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman tabi'a hudai fala yadhillu wala yashqa, na yule ambaye atakayefuata uongofu wangu, Qur'ani na nyenendo za Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, aelewe ya kwamba hatopotea hapa duniani wala hatokuwa na shida yoyote. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu, takaffala Allah subhanahu wa ta'ala, qad takaffala Allah subhanahu wa ta'ala liman qaraa al-Qur'ana wa amila bima fihi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fi al-akhirah. Anatueleza Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ya kwamba takaffala Allahu liman qaraa al-Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mdhamini mkubwa, yu tayari kumdhamini yule ambaye atakayeisoma Qur'an au akaisikia Qur'an, wa amila bima fihi, na akayatenda yale ambayo Qur'ani imemwamrisha na akayaacha yale ambayo Qur'ani imemkataza, alla yadhilla fi dunya, ya kwamba hatopotea katika ulimwengu huu, wala yasqa fil akhirah, na hatopata shida hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, akafika anasoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qal kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Akasema waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atakayekwenda kinyume na maneno yangu, akayapa mgongo maneno yangu, akayapa mgongo uongozi wangu, akayapa mgongo mawaidha, akajifanya hasikii wala hafati, basi fa inna lahu ma'ishatan danka, huyo atakuwa na maisha ya dhiki, atakuwa na maisha mabovu, atakuwa na maisha mabaya. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu.
Anaendelea akisema Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli zake, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'a ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqi rasul, na yule atakayekwenda kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa yattabi'a ghayra sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waaminifu, nuwallihi ma tawalla, tutamuacha abaki huko alikoamua kuelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfanya ingie katika moto, wasaat masira, na ni sehemu mbaya ya kuweza kufikia. Ndugu zangu wa Kiislamu, zote hizo ni dalili ambazo zinazoonyesha kwamba hatufai kwenda kinyume na yale ambayo aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote yule ambaye atakayefuata na kuileta dini na sheria zisizokuwa za Kiislamu, basi falan yuqbala minhu, hatakubaliwa, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na aelewe ya kwamba siku ya Kiyama atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaopata hasara. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama mlivyosikia toka huko mwanzo na dalili tulizozileta za kuonyesha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekamilika na haina mapungufu na itaendelea kukamilika, haihitaji nyongezo katika sheria zake na hukumu zake, kadhalika na mipangilio yake. Inakuwaje wewe unakuwa nani ambaye unayekuja kuzileta sheria ambazo hakuziacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwenda kuongeza vitu katika dini hii ya Mwenyezi Mungu? Waislamu ndugu zangu, hatutoacha na tutaendelea, watukane, wapige, wafanye vyovyote watakavyofanya, bado tutaendelea kuwalingania ndugu zetu Waislamu waachane na mambo yote ambayo hakutuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu ndugu zangu, mtu anathubutu kabisa kutumia matusi na kutukana kwamba huyu ni wa motoni, huyu ni mtu wa fitna. Shida tu mtu umesema maulidi, ihtifalul maulidi, kusherehekea maulidi ni haramun, ni jambo ambalo halipo na halitokuwepo. Fanya kwa ukaidi wako na uzushi wako, lakini usikae ukasema ya kwamba ni katika dini. Na hili jambo tutaendelea tunalisema Waislamu ndugu zangu, wala msichoki wala msihuzunike kuwaona watu anafikia kutukana na kuchafua kisa umesema ihtifalul maulid, kusherehekea maulid. Alafu maskini ya Mungu wao hawajui kutofautisha baina ya maulidi na kusherehekea maulidi. Maulidi ni neno la kawaida. Maulidi kila mtu alizaliwa. Mtu ukiamua kuzungumzia kuzaliwa kwa mtu yoyote, hata kwa Mtume, kwa Ibrahima, kwa Musa, ni jambo kawaida. Lakini kuna kitu ambacho sisi tunapiga vita watu wakielewe, ni ihtifalul maulidi, ni kusherehekea maulidi, kusherehekea, kuifanya kuwa sherehe, wakati hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo hilo alilikataa, Waislamu walilikataa kabisa. Na ndio kwa maana mtu anathubutu kusema kama mlivyosikia katika baadhi ya audio ambazo zilizosambaa zinasema watu wa motoni hao wameamsha fitna iliyolala. Nikasikiria, nikajifikiri hiyo fitna iliyolala ni ipi? Kumbe ni kuwa muda mrefu tulijikalia, hatuongei. Na kwa nini tulikuwa hatuongei? Kwa sababu tuna uhakika kwamba Burundi, Buyenzi, Bujumbura, maulidi ilikuwa imekufa, ilikuwa imekufa kabisa. Sasa walipotaka kuiamsha na sisi tukaamka. Kwa hiyo wao wakaona kama ni fitna iliyolala, kwa sababu ilikuwa hakuna maulidi, masala ya ihtifalu maulidi, Buyenzi ilikuwa imekufa kabisa. Sasa na sisi tukawa hatuongei. Basi tulivyoamka sasa, tazama ujanja uliotumiwa, ukatumiwa ujanja wa kuwatafuta baadhi ya watu miongoni mwetu ambao watakaokuja kuwasaidia kuja kuweka sumu katika Hawa watu ambao tunaowaongoza sisi na wanaotusikiliza sisi, ndio kwa maana wakasema tumeamsha fitna. Mtu anatamka tulikuwa tumeshasikilizana, tulikuwa tumeshakuwa na umoja, umoja ambao tulikuwa tunafikiria kama sasa wanakwenda kuleta fitna, wanawasambaratisha watu. Haitofikiaga Waislamu mpaka siku moja mnakutana na mmoja miongoni mwetu. Wallah, niko katika mimbari hii, mmoja miongoni mwetu ambaye namuona katika mitandao ya kijamii anasukuma maneno ya sumu miongoni mwetu Waislamu, imam miongoni mwetu Ahli Sunna wal Jamaa. Nikamwacha siku nilimuona live, nikamwambia ndugu yangu, na wewe unatupa sumu kwa kutupa sisi pongezi kwa hili tunaloliongelea, na wewe unatupa sumu. Wallahi anathubutu kuniambia, unaona bana, mwe mmefanya makosa, mmezungumza bana, mmekuja tu kwa mkamka. Sasa unajua sisi tuko tunatafuta umoja. Natangaza, haitotokeaga kuwa na umoja wa Ahlus Sunna na watu wa bid'a, haitotokeaga na haitokuaga. Unataka kuwa miongoni mwao, nenda miongoni mwao. Tena sisi tunapozungumza masala ya uharamu ya ihtifalu lmaulidi, tunapozungumzia Waislamu ni kwamba sisi hatuna haja nao, tuna haja na sisi watu wetu wale waliotaka kupelekwa kule. Sasa baada ya sie kuzungumza, tukachachamaa, tukawagundua watu, wakagundulika. Baadhi yao walikuwa miongoni mwetu, walikuwa wanajificha miongoni mwetu. Mlisikia walitangaza maulidi Buterere. Alhamdulillah, haikupata watu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu mlishakuwa na mafunzo kiasi ambacho hakuna yoyote ambaye atakayeleta ujinga wake katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na mwenendo aliyotuachia Mtume Muhammad sallam. Dini ya Allah imekamilika. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'th wan nushur. Ibadallah, fattaqullaha haqqa taqwa. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwa mara nyingine tena ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayati ala an-nasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu al-amin wa yantiqu ar-ruwaybida. Qil wa ma ar-ruwaybida? Qal ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-'am. Wal hadithu rawahu Ibn Majah fi sunanihi wa Ahmad fi musnadihi wal Hakim fi mustadраkihi wa sahahahu An-Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Ndugu zangu wa Kiislamu, anatueleza Abi Hurairata, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ya kwamba alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun. Waislamu, Mtume anatueleza mambo ambayo aliyahofia na akayaashiria, na vile alivyoyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndivyo yalitokea. Anasema Mtume, anatueleza Mtume, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, itawajia watu miaka ya udanganyifu. Itakuja miaka ya udanganyifu, yani hiyo miaka ambayo mnayoiona itafikia wakati ambayo yani kila kinachotokea ni udanganyifu mtupu, na watu kabisa hawaoni, yani watu wanaishi katika udanganyifu pasina kujisahau kwamba wao ni wadanganyifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, uangalie mfano tu mdogo wa maneno haya aliyoyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, yani utakuja muda, miaka kwa watu ni miaka ya udanganyifu. Kila mtu aangalie saa yake na umuulize saa yako inasema saa ngapi, atakwambia saa 6, atakwambia saa 6. Alafu umwambie sasa huyo mkuki uko kungapi? Anakwambia mkuki uko kwenye 12. Sasa Waislamu, mkuki uko 12, unanambia saa 6. Si udanganyifu huyu ulio wazi? Yani mwenyewe unajidanganya kabisa, unasema iko kwenye 12 saa 6, alafu unatazama mkuki uko 12. Kwa nini usiniambie saa 12? Kwa nini ule mkuki usiuweki kwenye saa 6? Saa 6 iwe saa 6, saa 1 iwe saa 1. Lakini sanawatun khaddaatun, yani miaka ya udanganyifu. Mkuki uko kwenye 1 unaniambia saa 7, ukiwa kwenye 7 unaniambia saa 1, ukiwa kwenye 2 unaniambia eti saa, ukiwa kwenye 2 unaniambia ni saa 8, ukiwa kwenye 8 ni saa 2. Sanawatun khaddaatun, miaka ya udanganyifu. Mtu amekaa kwenye TV anaona kabisa ni makartoni biko vinacheza vinasema, subhanallah, tena anacheka kama mwenda wazimu. Mtu amekaa kabisa, gari inasema, mti unasema, nyumba inasema, mpaka mkate uko unapikwa muoveni unasema, mtu anakaa anachekelea. Sanawatun khaddaatun, yani miaka ya udanganyifu, ndugu zangu wa Kiislamu, yani hatuoni, hatuelewi. Sasa ndio kwa maana akasema Mtume, akaendelea kusema yusaddaqu fiha alkadhibu, yani mtu mongo ndo anaonekana mkweli, maskini ya Mungu, kwa kuwa ni mfasaha, anaongea vizuri, analeta uongo mtupu kwa kuwapotosha watu. Sasa watu kwa kuwa tayari hatuelewi, tunaona kama ule uongo aliyouzungumza tunauona kuwa ni ukweli. Yani miaka ya watu ambao yusaddaqu fiha alkadhibu, yani ule mongo ndo ataonekana kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiqu, na mtu mkweli maskini ndo ataonekana kuwa ni mongo. Hizi ndo zama ambazo tumefikia ndani yake, ndugu zangu wa Kiislamu, ndio zama ambazo tumefikia. Tusipoangalia tutajikuta kwamba tunakwenda katika yale ambayo hakuyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mtume anasema wayutamanu fiha alkhainu, alafu mtu ambaye ni khain, mtu mwenye khiana ndiye ataonekana kama ni mwaminifu. Wayukhawalu alamin, na mtu ambaye anaonekana ni mwaminifu huyo ndiye ambaye ataonekana kama ni khain. Kisha Mtume akaendelea kusema wayantiqu ruwaibida, kisha atatokea mtu ataongea ruwaibida. Akaulizwa Mtume, wama ruwaibida, ni nani huyo? Akasema arrajulu tafih, ni mtu hovyo hovyo, yatakallamu fi amri al-am, yani haoni aibu, haoni oga kuzungumzia kila kakitu na kakitu kenye hana ujuzi nako. Na ndio maana msishtuki kusikia mtu ni mufti. Kuna mtu alijinasibu kama ni mufti, mtu akashtuka. Nikasema usishtuki, mtu akashtuka kujisikia mtu anaitwa baharul ilm, bahari ya elimu. Ni kweli huyu ni bahari ya elimu, kwa sababu tayari yeye ana jicho limoja, yuko ndani ya vipofu, kwa hiyo ni bahari ya elimu. Mufti, Allahu akbar. Hatutaki kuwataja watu majina. Mtu anakuambia ni mufti, mufti akatoa sasa fatwa ya kutuingiza motoni, mufti. Sasa ni kweli ni mufti sawa na nivo za watu wanaowaongoza, ni mufti. Alafu mtu akajiuliza na kusema sasa kwani Burundi tuna mufti wangapi? Wakitaka wao 600, wakitaka wao 1000. Hata rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste sio rais yeye mwenyewe. Burundi kuna marais wengi. Mtu anashtuka, msinipeleki. Kwa nini mnasema Burundi kuna marais wengi? Msikitini kuna rais, kwenye kikao cha kahawa kuna rais, kwenye familia kuna rais. Kwa hiyo marais ni wengi, kila mtu ni rais kwa pale ambapo ni rais. Kwa hiyo tusishtuki kuona mtu anajiita mufti ukashtuka, yeye ni mufti kwa nivo ya wale ambao wanaongoza. Tunasema naam mufti, barakallahu fika, Mungu akuhifadhi mufti. Sasa kwa hiyo tusishtuki, kwa sababu hata marais ni wengi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tuendelee kubaki tukishikamana na nyenendo zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah, warda allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umara wa Uthmana wa Ali wa an sittati al-baqina wa basharina bil janna wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa judika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana arzuqna rizqan halalan wasi'an tayyiban mubarakan fihi wa ilman nafi'a wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa batnan sabira wa badanan 'ala al-bala'i sabira برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على عموم نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Fuata dini yako.